Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu Islam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema mpaka muda huu tukawa tuko wazima wa afya, kwani wangapi na wangapi tulikuwa nao lakini leo hatunao tena. Kwa hiyo sisi ambao bado tunaendelea na maisha haya dunia, basi hii ni neema kubwa kwetu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi waja. Tunapaswa kila wakati kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, leo nimekuleteeni mada ambayo itazungumzia vitu vinne ambavyo ndio wengi katika huu ulimwengu tunavitafuta wanadamu, na vitu vyenyewe Mwenyezi Mungu amezungumza katika suratu Al-Baqara na suratu Muhammad. Tutavizungumza kwa ufupi kwa sababu ya wakati. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya suratu Al-Baqara amesema, wabashiri alladhina amanu wa amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Hapa katika aya hii watukufu wa Islam kuna vitu vinne vikubwa ambavyo vitu hivi ndivyo wengi sisi wanadamu tunavihangaikia hapa ulimwenguni. Baada ya Mwenyezi Mungu kuizungumza iman na waja ambao wana imani ya kweli ya kumwamini Mungu mmoja, kisha wakafuatisha na imani yao wakaifuatisha matendo mema, Allah alichokiwaahidi kwao akasema, anna lahum jannati, hakika ya wao hao, anna lahum jannati, na waandalia pepo. Na wanasema ulama, Mwenyezi Mungu amelitumia jannati kwa maana pepo itakuwa ni daraja. Watu watatofautiana na daraja za peponi kutokana na amali zao na matendo yao waliokuwa wakiyatenda hapa ulimwenguni. Kwa hiyo daraja zao zitatofautiana, ndio maana Mungu akaitumia neno jannati. Sasa tukiangalia neno hili jannati ni pepo, kwa maana Mwenyezi Mungu ndani ya pepo ameiandaa, ametuwekea pepo akhera. Hapa ulimwenguni sisi wanadamu sote tunatafuta makazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia kama makazi ambayo mnayahangaikia, basi uko akhera nimekuandalieni makazi bora, tena daraja kwa daraja ambazo zitategemea na amali zako ambazo ulikuwa ukizifanya hapa ulimwenguni. Kwa hiyo makazi ya akhera Mungu ametuandalia, hakuna shaka yoyote. Kwa hivyo hapa duniani nahangaika makazi, Allah amekuandalia makazi mazuri. Kwa hiyo fanya amali njema ukayapate makazi ya peponi. Anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo hupita chini yake mito. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa, kila wanaporuzukiwa kutoka ndani ya hiyo pepo riski miongoni mwa matunda. Neema ya pili Mungu anatutajia ambayo wanadamu ametuwekea ni neema ya ulaji. Wanadamu wengi wetu tunahangaika na maisha kwa sababu tunatafuta chakula, mtu ale apate kuishi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuthibitishia, fanyeni matendo mema, kuweni na imani ya kuniamini mimi Mungu mmoja, mfahamu kwamba nimekuandalieni vyakula vilivyo vizuri vizuri katika pepo, yakiwemo matunda na vyakula vinginevyo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya suratu Qaf akasema, lahum ma yashauna fiha, watu katika hiyo pepo watapata kila wanachohitajia. Kwa hiyo chakula chochote wewe utakachokihitaji ndani ya pepo Mungu amekuandalia akhera. Neema ya tatu ambayo tunaihangaikia sisi wanadamu hapo ulimwenguni ni neema ya vinywaji. Mwenyezi Mungu vinywaji amevizungumza hapo katika aya, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo hupitiwa chini yake mito. Mungu akaifafanua mito hii ndani ya suratu Muhammadi, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin. Kama ni vinywaji wanaovihangaikia wanadamu, mtu anakwenda mbio apate kinywaji, ikiwa ni maziwa, ikiwa ni asal, ikiwa ni chengine chochote katika vinywaji.
Mungu anasema tuvisikilize vinywaji vikubwa ambavyo Mungu ameviandaa. Kwanza anasema mimmain ghairi asin, nimewaandalia maji ambayo si yenye kuvunda, si yenye kubadilika yakaharibika maji hayo. Muda wote, saa yote wanapoyahitajia maji hayo yako tohara na yako safi. Wa anharu min laban, nimewaandalia kinywaji cha maziwa, maziwa yaliyo safi, lam yataghayyar ta'mu, maziwa ambayo hayabadiliki ladha yake. Kwa hiyo vinywaji hivyo Mungu ametuwekea katika pepo. Wa anharu min khamri ladhatin lisharibin, nimewaandalia kinywaji chengine ambacho ni ulevi, ulevi wenye ladha kwa wale wenye kuunywa ulevi huo. Hapa duniani Mwenyezi Mungu ametukataza ulevi kwa sababu ya madhara ya ulevi ni makubwa. Ulevi wa ulimwenguni hauna faida yoyote ndugu zanguni Waislamu, kwa sababu ulevi wa ulimwenguni ni kuharibu akili ya mtu, na mwisho kuharibu akili ya mtu, mtu atakwenda mara atafika wakati kupigwa, kuteswa, kudhalilishwa na mambo mengineyo kwa sababu ya ulevi. Na mtu anaweza kulifanya baya lolote kwa sababu ya ulevi. Lakini ulevi Mwenyezi Mungu ambao ametuandalia akhera ni ulevi usioathiri akili, ulevi wenye kukupa wewe raha na kukupa kujenga wewe kiafya. Wa anharu min asalin musaffa, na Mwenyezi Mungu ametuandalia mito ya asali, kwa maana muda wote, saa yoyote wewe utakapokunywa. Mungu ameutaja mto kwa sababu muda wote, sio kama ni maji ambayo utatiliwa labda kwenye glasi au kwenye kopo halafu yataisha. Ni maji ambayo ni yenye kuendelea. Kwa hiyo hiyo ni neema ya tatu ambayo Mungu ametuandalia katika pepo. Tunatakiwa tufanye amalan swaliha, matendo mema, na tuwe na imani ya kweli ya kumwamini Mungu mmoja, ili hizi neema tuende tukazifanikishe akhera. Na hizi ndio ambazo zinatutaabisha hapa ulimwenguni. Tunapata tabu, mtu anataka apate kula, anahangaika apate vinywaji vizuri, apate maziwa, na maziwa yenyewe utakuta maziwa yetu tunayoyapata, maziwa wakati mwingine watu wameyafanyia ghushi, mtu maziwa anayachanganya na maji. Lakini akhera hakuna kitu hicho. Neema kubwa ambayo ya mwisho Mungu anatuthibitishia ni neema ambayo sisi wanadamu tunaihangaikia mno, ni neema ya wake. Mwanamme bila ya kupata mwanamke hajapata utulivu. Mungu anasema peponi, hiyo neema ambayo mnayohangaikia hapa duniani ya kupata wake, wala hum fiha azwajum mutahhara, huko peponi nimekuandalieni tena wanawake waliotoharika. Maulama wakasema ni wanawake waliotoharika, kwanza wametaharika na hedhi na nifasi, watakuwa hakuna tena mambo ya peponi, mambo hayo. Wametoharika na tabia chafu, maudhi. Kwa hiyo maudhi, wanawake wa peponi hawatokuwa tena na maudhi. Kwa hiyo walahum fiha azwajum mutahhara, wanawake waliotohara. Saa zote mtu atamkuta mwanamke yuko safi na yuko tohara. Wahum fiha khalidun, na wao peponi wataishi milele. Kwa hivyo leo hii ndio darsa ambayo nimeikusudia kuwafikishia kwenu ndugu zangu ni Waislamu. Tujitahidi hivi vitu vinne ambavyo vinatuhangaisha hapa duniani, twende tukafurahike navyo, tukavipate vitu hivi akhera, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturidhie. Kwa hiyo tufanyeni amalan swaliha, tufanyeni matendo mema, ili haya mambo yanayotutaabisha hapa ulimwenguni twende tukayapate kwa salama katika maisha ya akhera. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kutenda mema na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wema. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.